Mchekeshaji maarufu wa Kenya KK Mwenyewe anayefahamika sana kwa video zake za kumwigiza aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amefariki dunia. KK kwa jina halisi Zakaria Kariuki anasemekana kufariki katika hospitali ya Kiambu Level 4 baada ya kuugua kwa muda mfupi, kifo chake kikiwashtusha mashabiki na wapenzi wa kazi zake za uchekeshaji ambazo zilivuma sana mitandaoni. KK Mwenyewe alijulikana kwa ubunifu wake, ucheshi wa kisiasa na pia uigizaji wa kipekee hasa kupitia video fupi kwenye mitandao ya kijamii. Ucheshi wa KK ulianza kuvuma punde tu baada ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kuapishwa kama naibu wa rais mwaka 2022, ambapo KK alianzisha mfululizo wa video za vichekesho akiigiza mtindo wa kuongea wa Gachagua, akichanganya ufundi, lugha ya mitaani na pia ucheshi wa kipekee. Kupitia video zake alijizolea mashabiki wengi na kuwa mmoja wa vipaji vinavyochipuka kwa kasi kwenye ulingo wa sanaa na burudani.
Gachagua, kuja bwana usalamie watu.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto. Today I am a very happy man as your Deputy President that today the people of Kenya are gaining the freedom. And I want to tell the people of Kenya the truth, because I am a truthful man, that I want to tell them that the freedom that you have been searching for many years, it is finally here. It has come that when I'm given my 200 million, I am going to take a 10% to my pastors, Pastor Dorcas.
Katika mojawapo ya video zilizovuma, KK alionekana kumtania Gachagua baada ya kiongozi wa upinzani Raila Odinga kuhudhuria mkutano wa hali ya hewa uliofanyika katika jumba la KICC jijini Nairobi baada ya kupokezana salamu. Akiwakilisha kwa njia ya ucheshi, alionekana kupinga handisheki kwa kujitetea.
We have said it very clearly. We have said it on record. We have cleared the air that never again in this republic that we shall have another handshake. We have said it very clearly, and I don't think I have to repeat. That was just a normal greeting because he came and he's brought a dilemma. We remember I was supposed to welcome the hands of state. Unfortunately, he came and he's just a normal citizen.
Zaidi ya mitandaoni, KK pia aliwahi kualikwa kwenye mahojiano katika runinga mbalimbali humu nchini, ambapo aliendelea kuonyesha kipaji chake kwa kuendeleza ucheshi huo hadharani.
The previous administration was full of dictatorship.
Mr. Deputy President, we have just started the show. We have just started. You're already attacking the previous government.
But those are facts. I am talking facts. Those are things that happened. We received a demoralized economy, a dilapidated country. And we cannot run away from the facts. And if those people are unhappy with me talking the truth, I think I'm sorry for them, because I'm truthful man. I talk the truth, and they must tolerate with me because I'm an honest man.
Kando na kumuigiza aliyekuwa naibu wa rais, KK pia alitengeneza video mbalimbali za kuangazia hali ya maisha nchini kama vile changamoto za vijana, ukosefu wa ajira, gharama ya maisha na pia maoni ya wananchi kuhusu matukio ya kisiasa. Alitumia sanaa yake kwa njia ya kejeli nyepesi lakini kufikirisha mno, jambo lililomfanya kuwa kipenzi cha mashabiki wengi.
Ulijuaje wewe ni Moses?
Nilikuwa tu nimekaa tu hivi kwa nyumba, alafu nikaona tu gas imejiwasha, ikaanza kuwaka na hakuna mtu mwenye aliiwasha, ikaanza kuwaka kama vile tu ule Moses wa Biblia aliona the burning bush, mimi niliona the burning gas.
Sasa wewe ni daktari saa hii.
Ama ndio hiyo.
Uko level ya daktari? Ah, mimi huwezi nitengeneza. Mimi sitaki kukufa nikiwa mdogo hivi.
Na si imetumwa kwangu, lazima nikutengeneze.
Ah, wacha ikae. Nimepona. Kama ni wewe unatengenezana, wacha mimi nimepona. Mimi ni hapana, mimi huwezi ni.
Shida yako ni hujai acha zile tabia zako.
Wewe na bila hata hukuwahi kuwa serious na maisha yako. Sasa hii unadhani unaweza tibu?
Sasa ni wewe ulikuwa na maisha yangu ama ni mimi?
Unadhani unaweza tibu mtu akuwe serious? Otherwise hii hospitali ni yako ama ni ya nani?
Hii ni yangu, nimeanzisha hospitali.
Ah, kama ni yako hata siwezi tengenezwa. Sikia sasa, wewe tu unataka kuwa na watu.
Sijui kama umesikia hii fununu ya mtu ameshinda 100,000.
Fununu gani? 100,000.
100,000.
How the hell?
Unasikizanga TV?
Ah, nasikizanga zote.
Unawatchingi radio?
Ah, na watchingi.
Hujasikia mtu anaitwa Nyaga ameshinda 100,000?
Ah, sijasikia hata mtu hata kama mimi naitwa KK.
Unaitwa nani wewe? Eh. KK. You are the KK.
KK mwenyewe. Yes.
Wewe ndiye the chosen one.
Chosen.
Kwa hakika taifa limempoteza msanii wa kipekee, ila sote tunasema makiwa kwa familia, marafiki na mashabiki. Mimi ni Perez Juma.